Muswada wa Sheria ya Shirika la Mawasiliano Tanzania ya mwaka 2017 sasa ukubaliwe. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono, waheshimiwa wabunge. Sasa nitawahoji wanaokubaliana na hoja ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kuhusu muswada wa Sheria ya Shirika la Mawasiliano Tanzania wa mwaka 2017 waseme ndio.
Ndio.
Wasioafiki waseme sio.
Sio.
Waliosema ndio wameshinda. Kwa hivyo tutaendelea na utaratibu wetu. Katibu.
Mswada wa sheria kwa ajili ya kuanzisha Shirika la Mawasiliano Tanzania, kuweka muundo wa utawala na uendeshaji wa shirika, kuainisha majukumu ya shirika ikiwemo kusimamia huduma za mawasiliano na miundombinu ya kimkakati ya mawasiliano na kuwa na shirika bora na salama la mawasiliano lenye kuwezesha uchumi na biashara endelevu pamoja na mambo mengine yanayohusiana na hayo. A bill for an act to make provisions for establishment of Tanzania Telecommunication Corporation, management of strategic communication infrastructure, commercial and economic viability of telecommunication services, and to provide for other related matters. Kusomwa mara ya tatu.
Waheshimiwa wabunge, tumemaliza utaratibu wetu. Kwa hiyo sisi kama bunge tumeshamaliza kazi. Tuwapongeze sana Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na manaibu wake kwa kazi nzuri ambayo wameifanya kwa kusikiliza maoni ya waheshimiwa wabunge ambayo wameyatoa kwenye hatua mbalimbali za kutengeneza ama kutunga sheria hii na baadaye kuleta mapendekezo ya mabadiliko ambayo leo jioni hii wabunge wamekubaliana nayo. Kwa hiyo niwapongeze sana waziri na timu yako ya wataalamu kwa kuleta mswada huu ambao bunge sasa limeshaupitisha. Niwatakie heri na naamini kwamba Mheshimiwa Rais atakapousaini kwa mujibu wa matakwa ya katiba yetu, na ninyi mtaweza kuanza kutekeleza kwa kadri ambavyo sheria imepitishwa na bunge hili. Kwa hiyo niwatakie heri katika utekelezaji wa sheria hii pale ambapo Mheshimiwa Rais atakuwa ameshaweka saini yake. Waheshimiwa wabunge, na nyie niwashukuru sana kwa ushiriki mkubwa sana. Kwanza nianze na kamati kwa niaba yetu sote kwa kazi kubwa sana ambayo wameifanya ya kupitia mswada huu na kuweza kutusaidia kutuonyesha maeneo ambayo wao wamekwisha kushauri na mpaka serikali imekubaliana na hayo. Kwa hiyo asanteni sana kwa kazi nzuri, lakini pia na wabunge wengine ambao si sehemu ya hiyo kamati ila wamesoma mswada huu na wameweza kutoa maoni yao. Kwa hiyo nawapongeza sana waheshimiwa wabunge kwa kazi nzuri. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, ninalo tangazo moja linatoka kwa mkurugenzi.